Na kuna siasa za mpira.
Lakini unaonekana kuumia sana Mikoi.
Unanisemea mimi siwezi kuumia kwa sababu Singano nilijua mapema na nilizungumza, na umiaje jambo ambalo mimi tayari nalijua. Na umiaje wakati mimi jambo nalijua? Au sikuwahi kuzungumza haya?
Sele yule Jangwani.
Yes, this is the football.
Mambo shwari kabisa Jangwani.
Mimi namtakia heri na fanaka na namuombea akafanya kazi yake nzuri huko aendako.
Uzuri kwenye dabi kesho yupo, kwa hiyo
Yes, jambo jema. Kumbuka Selemani Mwalimu tunaye, goli lake lilikataliwa Zanzibar. Lakini wakati goli lake lilikataliwa Zanzibar, Simba tulikuwa na kikosi. Swali moja tu dogo. First 11 wakati anaingia Selemani Mwalimu anaingia Simba. Mechi ya Simba na Yanga Zanzibar, alianza kwenye first 11?
Alitokea sawa.
Alitokea wapi?
Sawa.
Huyo ambaye alianza kucheza kabla ya Sele, Simba yupo hayupo? This is the football. Yes.
Mashabiki wa Simba wanaonekana kushtushwa na hii taarifa.
Yes.
Wanarudi kwa viongozi wao, wanawalaumu viongozi kwamba hii haijakaa sawa, viongozi watupe majibu.
Singano wako sahihi, Wako sahihi. Mashabiki wanaolalamikia viongozi wao wako sahihi. Lakini pia wako mashabiki wanawapongeza viongozi wao kwa maamuzi haya. Tulia kwanza Singano. Ngoja Singano. Siku zote kuna sehemu mbili. Kuna watu walikuwa wanamhitaji Selemani Mwalimu Simba na kuna watu walikuwa hawamhitaji Selemani Mwalimu Simba. Ndio. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanamhitaji wana haki ya kulaumu nini? Uongozi. Na wale watu ambao walikuwa hawamhitaji wana haki ya kufurahi kuona namna ambavyo Selemani amefanyaje? Ameondoka. Labda mimi nikupe mfano. Mimi na message kwenye simu.
Nasemaje? Mikoe.
Message inasema, sitaki kumtaja huyo mtu.
Message inasema
alifanya interview akasema Selemani Mwalimu simhitaji kwenye nini? Kwenye Simba. Ni striker wa kawaida, mshabiki wa Simba, influencer mkubwa huyo. Amefanya interview. Management ya Selemani Mwalimu, wewe lete simu. Management ya Selemani Mwalimu ikasema, Kisugu vipi, ongea na huyu. Mbona anampa maneno makali mchezaji? Maana yake kuna mtu pia alikuwa alifanyaje?
Anamkataa.
Anamkataa. This is football. Kuna watu watakukubali na kuna watu watafanyaje? Watakukataa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninachozungumza Singano, kwanza ni kumpongeza Selemani kwa maamuzi yake ya kumtakia heri na fanaka huko aendako. Najua kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameumia. Najua kuna mashabiki wa Simba pia wamefurahia. This is football. Tutakutana kesho Zanzibar na inshallah tiketi ninayo ya kwenda Zanzibar.
Mpaka hivi sasa nje ya uwanja ni kama Yanga anaongoza sasa.
Inawezekana kwa mtazamo wako, lakini Singano, andaa akili yako kisaikolojia. Sijawahi kubabaika kwenye maneno. Na inawezekana jambo hili alikufanyika kwa bahati mbaya. Huwezi ukauzuia moto ambao unaamini unachanganya kwa sababu ya maji kikombe kimoja. Wako mashabiki wa Simba wa Yanga, niliwahi kuwasikia wakalalamika viongozi wao wanafiki, wamesema Ngoja tulia.
Wapo?
Na klipu nazo.
Wanasema mashabiki
wako mashabiki wa Yanga, my friends, Walisimama mkawahoji nyinyi, wakasema viongozi wao wanafiki.
wanasemaje?
Wakauliza nyinyi, mkamuuliza unafiki wao nini? Wakasema waliahidiwa namba 6 wa kumuona. Wakaambiwa kuna surprise Inakuja.
inakuja.
Kumbe surprise, akasema huyo mshabiki alisema ushabiki ule ni ujinga, surprise wanatuonyesha goli la Simba. Sikiliza vizuri wewe. Sikiliza vizuri. Lakini ogopa sana kuishi na mtu ndani ya nyumba asiyejielewa. Kuna muda unawezekana ukawa mtu mzima lakini akili yako ikaoperate kama mtoto mdogo. Kuna muda mimi jana natoka nyumbani nilimwahidi mtoto wangu mtanunulia mpira wa gozi akacheze. Nimerudi usiku, cha kwanza niuliza baba mpira uko wapi? Nikamwambia mwanangu mpira sijakuletea, Mungu akinijalia nitakuletea kesho. Nimekuletea zawadi ya zabibu kutoka Dodoma. Basi aliruka, alisahau kwamba nimemwahidi mpira, akafurahia nini? Zabibu kutoka Dodoma.
Maana yake ni kwamba Young Africans tayari
leo watafuteni ma-influencer wa Yanga waliotukana uongozi wao. Wamebadilika leo, na hii wanaonyesha udogo kwenye mpira.
Mashabiki wa Yanga.
Yaani leo kwa sababu waliahidiwa namba 6 imekosekana, ningesajiliwa Kisugu kwenda pale wangepiga makofi na kushangilia.
Bado wanaiforce namba 6 na taarifa zinaeleza wanaweza pia wakapiga comeback kwa Faisal Salum.
Checheme checheme oh ya.
Yanga msimu ujao Mikoi weka mbali na watoto.
Inawezekana ukasema weka mbali na watoto. Lakini niwaambie wana Simba, mdomo huu haujawahi kuzungumza mambo ya kubahatisha yajayo na furahisha. Wallahi Sharifu kalala pale ajayo kabla ya usajili haujafungwa.
Simba
Pigo linalokwenda kupigwa.
Mikoi, hem tuache bana.
Kutangati anga mpongote we.
Mikoi tuache bana.
Ibalange mikongo we, kuibalange mikongo kuta.
Mikoi tuache bana. We mimi
niwaombe sana wana Simba. Focus iliyopo hivi sasa ni mechi yetu ngao ya jamii kesho. Timu iko vizuri? Timu iko sawa sawa. Vijana wameandaliwa vizuri. Wamefika Zanzibar. Kikubwa ni kuiombea timu dua na sala kesho kwenda kucheza ngao yetu ya ngao ya jamii. Haya mambo ya usajili yapo. Na nikasema usajili kuna namna mbili. Kuna usajili wa siasa na kuna usajili wa halisia wa mpira. Usajili wa siasa wa kukusanya. Usajili wa mpira ni ule ambao unakwenda kufata matakwa ya mwalimu alichokitaka. Tunamwombea Sela endako akafanya kazi yake vizuri.
Shukrani.
Ngoja, umesha maswali? Yaani ndio umejipanga leo kuniuliza maswali umemaliza?
Sorry imeisha.
Umefaidika?
Fresh.
Unaenda kuambia nini wana Simba?
Mwalimu ni mwananchi. Shukrani sana Mikoi.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.